Tanganyika ikifanya harakati zake za kujikomboa kutoka katika minyororo ya wakoloni, Umoja wa Wanawake wa Tanganyika UWT kwa wakati ule chini ya chama cha TANU, wanawake hawa walichangia kwa kiasi kikubwa jitihada za kupata uhuru wa nchi hii mwaka 1961. Ikumbukwe kuwa wapo kina mama wengi walioshiriki katika harakati hizo kutoka Tanganyika kwa wakati ule, na baadhi yao wakitokea visiwani Zanzibar. Aidha, ni Watanzania wachache wa kizazi kipya wanaotambua mchango wa baadhi ya Watanzania wenye asili ya Kiasia kwenye harakati za kudai uhuru wa Tanganyika. Mojawapo ya wanaharakati hawa ni Urmila Jhaveri.
Nilizaliwa hapa Pemba, Chake Chake mwaka wa 1931. Baadaye baba yangu ametoka India, wazazi wangu wametoka India. Natoka India nadhani 1910 or something. Kwa hiyo karibu anamaliza sasa miaka 100. Alijiungana na customs huku Unguja, alihamiwa Pemba, huko ndio nilizaliwa Chake Chake. Baadaye kahamiwa tena Bagamoyo na akaona tabu kazi na young family kwenda huku na huku, kwa hiyo akaacha hiyo kazi, kuja Dar es Salaam na ameanza duka lake Gandhi Medical Hall Limited. Siku zile nini mkubwa wake alikuwa hapa Dar es Salaam, alikuwa anajaribu kuanzisha hiyo duka. Sasa wote wawili pamoja wakaanza hiyo Gandhi Medical Hall Limited. Na mimi maisha yangu yote hapa Dar es Salaam tu, nimekwenda shule ni hapa, nimeolewa ni hapa, na hata baada ya harusi ndio tuko hapa tu. In 2010 mzee na mimi wote wawili tulikuwa dhaifu dhaifu, kwa hiyo tulikwenda India for matibabu. Hapo ndio mume wangu amefariki.
Urmila ambaye kwa hivi sasa ni mjane wa marehemu Kantilal Jhaveri, aliyekuwa miongoni mwa wanasheria watatu wa upande wa utetezi kwenye kesi ya kashfa ya jinai ya mwaka 1958 iliyomkabili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati wa harakati zake za kudai uhuru iliyofunguliwa dhidi yake na serikali ya kikoloni ya Uingereza. Alizunguka nchi nzima kama kiongozi wa ngazi ya juu ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania UWT. Nini hasa ilikuwa jukumu lao kubwa kama wanawake katika harakati hizo?
Unajua siku zile UWT tulikuwa hatuna organization. Tulikuwa tunaanzisha mambo yetu, lakini bahati nzuri ilikuwa kwamba tulikuwa na affiliated to TANU. Katika hiyo navyoona mimi, navyokumbuka mimi kwamba katika siku zile mwanzoni mwanzoni watu kama tuseme wakati Mwalimu alikuwa anajiundaunda tu hiyo TANU, bado officially kupata hiyo nafasi, lakini wanawake ndio walikuwa ni wa kwanza kujitolea, sababu kulikuwa na sheria hiyo kwamba mtu akitambua huyo serikali, mtu akifanya kazi hata kama anafagia fagia, kama huyu mkubwa wake akijua kwamba huyu mtu ana interest na TANU au hiyo independence au nini, anafukuzwa kazi. That was a sheria. So you see ke utaona kwamba wanaume wanao kazi yao wanaogopa kwamba kesho yake mimi nitapoteza kazi, sasa nini tena kazi vile vile, kwamba unafanya hiyo kazi tu, sio hii huwezi, hii huwezi. Kulikuwa na baguzi aina yote. Kwa hiyo walikuwa na Wasiwasi. Kwa hiyo wanawake ndio walikuwa hawana kazi, walikuwa wanajiendesha tu, mara ni ile nyimbo na ngoma, tucheze ngoma. Kulikuwa na vikundi vingi sana hapa Dar es Salaam ya wakina mama wa ngoma. Bibi Titi naye zamani alikuwepo na kikundi chake. Kwa hiyo hawa wanawake wanapita pita, atakuja kwako, atachukua ada, atatoa hiyo kadi. Sasa hiyo kadi huyu anaogopa kuweka, na mwanamke huyu atajificha katika nyumbani mwake. Kwa hivi wanawake walifanya kazi sana, sababu kuanzisha chama lazima uwe na wanachama. Kulikuwa na mwamko kubwa, watu walikuwa wanataka, lakini haya ndio, this was the first step, and wanawake waliendelea hivyo. Siku zile hao vijana hawajui kabisa, hawajui, hawaelewi. Unajua Bibi Titi anasimama tu, anaanza kuimba, "Hongera mwanangu we, hongera, na mimi hongera we, hongera."
Asema hongera mwene tuwe hongera, mwana wa uchungu wangu wetu hongere. Hongera. Asema na mimi mama sisi wazazi. Asema na mimi mama sisi wazazi.
Na watu wote wanasimama, wakina mama anaanza kupiga ngoma. Unajua mikutano ya Mwalimu mpaka watu 50,000, 40 zinafika, nusu, zaidi ya nusu yao wako wanawake. Na wanaanza kuimba, wanacheza. Oh, you don't know. Bibi Titi alikuwa na shauti kubwa, alikuwa na ule urembo, akisimama tu basi yote kama Mwalimu. Mwalimu akisimama tu watu wote kimya, wanataka kusikiliza kila word, huwezi kupotea hata neno moja. Anasema, "Uhuru, uhuru wote, uhuru na kujitegemea, uhuru na kujitegemea." Oh.
Ya kina mama mwenye asili ya Kiasia walioshiriki bega kwa bega katika harakati za kudai uhuru wa Tanganyika kwa wakati ule, na kwamba anadhani bado iko katika mstari wa ndoto ya wananchi, hususan kina mama, kupata uhuru wao katika nyanja za kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni.
Mimi naiona, nafurahi, kuna maendeleo mengi sana, lakini ndani tuna mambo mengi sana lazima tu. Unajua hii development sio ya siku moja, siku mbili, ya maisha. Kwa hiyo bado tunahitaji, tunaendelea, tunahitaji, bado kuna, unajua new. Zamani kulikuwa na tofauti kabisa maisha, sasa maisha tofauti kabisa. The world has become small. Tumekuwa kama kijiji, leo uko hapa, kesho uko wapi, kesho. Jamani, ulitaka kwenda hapa Morogoro, unajiandaa mwezi zima. Hana. So you see, now, I mean, kila kitu kimebadilika na lazima tujisukume, bado tu tunatafuta wapi tunahitaji, wapi tunaendelea.
Kazi za wanaharakati hususan wa vuguvugu za ukombozi wa mwanamke mwenye asili ya mtu mweusi katika nchi hii wakati wa ukoloni, ni changamoto zipi alikutana nazo wakati wa kuwahamasisha wanawake wa Tanganyika watambue kuwa majukumu yao kwanza ni kuwa kitu kimoja katika kudai uhuru chini ya chama cha TANU?
Unajua, wakati watoto wamekuwa kidogo, nimejiunga na UWT. Bibi Titi alikuwa mwanzoni mwanzoni. Sasa nilikuwa na active katika hiyo nini branches, Dar es Salaam branch, lakini ilikuwa ya chini chini. Baadaye Bibi Titi amenialika nijiunge na hiyo Central Committee. Siku zile walikuwa wanasema Central Committee. Kulikuwa na Executive Committee, lakini kulikuwa na about 8-10 ladies Central Committee. You know, it is difficult to meet Executive Committee all the time. Kwa hiyo hiyo Central Committee tulikuwa tunakutana kila wiki, kila nini, kila pata shida au mambo unakutana. Mimi nimealikwa na Bibi Titi. Hapo baadaye kidogo yeye amejiuzulu au sijui nini, ametokea uchaguzi. Ndio Mama Sofia Kawawa akashika hiyo uzito. Amekuwa ni chairman wa UWT. Na nimefanya kazi nyingi sana na Mama Sofia Kawawa. Hapo mwanzoni tuko bado chini, hatuna organization sisi. Tulipewa Hashim Bita, ni major, au sio? Yeah. Yeye alikuwa young, amesaidia ku organize, you know, fanya hivi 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 to create the organization. Baadaye kaja nani, Lea Lupembe, Tekla Mchauru, nani, Mary Chips alikuwa hapa Dar es Salaam. Tumeona kwamba walikuwa wanaleta mawazo kwamba nyinyi mnakutana Dar es Salaam tu, mtajuaje hiyo shida za wanawake huku nje? Kwa hiyo tukaamua kwamba hizi mikutano yetu tufanye sehemu sehemu, leo Dodoma, kesho Musoma, kesho Morogoro na hivi. Kwa hiyo ujue, sio mikutano tu. Kama umekutana, umemaliza mkutano, wamekupangia kwamba utakwenda huyu huyu na huyu anakwenda sehemu fulani, huyu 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 anakwenda sehemu fulani. Tunakwenda kijijini, tunajaribu kuunganisha wanawake. Ukienda tu unaanza uliza yuko UW, hatuna. Unaunganisha wanawake kwanza, unawaita, wanaogopa. Tunawaita, tunaunganisha, alafu tunaanzisha branch. Siku moja tumeshamaliza mikutano, tumeshatembea tembea, na jioni hivi tunapumzika, tulipewa chumba na mimi Mama Sofia, alafu Martha Bulengo, Mama Mongela, alafu nani Tekla, wote tulikuwepo. Sasa hivi jioni jioni unasikia goma dum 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 dum, unafurahi, lakini ile goma kuna shauti ingine. Unajua kila mwito ana shauti ingine. Sasa hii goma na watu wanakimbia kimbia haraka hoi hoi. So yule nini ile nini
Mwenyeji.
alikuja yule leader wa village kijijini, anakuja kimya kimya ndani, anamweleza Mama Sofia na Mchauru naye yupo kwamba leo usiku amekuja kikundi sijui toka wapi, ni anafanya hiyo ngoma. Kila anayesikia hiyo ngoma lazima aende, hamna ya kujificha ndani. Vile vile hiyo sio mchezo, ni ya uchawi. Na hawa watu wakijua kwamba huyo muhindi yumo ndani, watakuja hapa. Sawa, tena tufanye nini? Zima taa, kaa kimya, watu wasijue kwamba kuna mtu hapa ndani. Sasa yeye ameondoka, tumezima taa, mimi wameniweka ndani. Ninajifunika na kauko. Mama na Mchauru yuko hapa mwanzoni, kwamba kama kuna mtu anakuja ataweza akazungumza na yeye kwamba hamna mtu ndani. Usiku kucha tunasikia hiyo ngoma wanacheza. Mapema tumeondoka. Hawa watu hawajaamka. Unajua wanakunywa pombe ya kijijini, sio kama pombe hii sasa. Wanakunywa ile pombe yao. Kwa hiyo bado wanalala, wewe unaondoka.
Aidha, Mama Urmila anasema nyumba yao iliyopo jijini Dar es Salaam ilitumika kama sehemu ya kukutania wapigania uhuru, akiwemo Mwalimu Nyerere na wengine. Je, hali hii haikutishia usalama wa maisha yao kutoka kwa wakoloni?
Unajua, kusema kweli, wewe mwenyewe unaelewa kwamba kulikuwa na ubaguzi, tena hao British walikuwa ni very powerful. Kama wanataka kupiga, kuchapa, watakuchapa tu. Ile ulijua kwamba ipo, lakini pamoja na hayo tule mara nyingi sana warafiki wanakuambia, wanakuwaza kwamba ya nini mnahangaika na hii, unajua utapigwa. Wanasema unajua unacheza na fire, lakini I don't know why hapo mwanzoni hii wazo haikuwa, ilikuwa ni lazima tupiganie haki za watu, sio tu. Tena mimi sikuona kwamba mimi ni tofauti na wewe.
Kama alivyoelezea hapo awali, Mama Urmila pamoja na viongozi wa Umoja wa Wanawake Tanzania kufanya jitihada za kuelimisha wanawake wa Tanganyika juu ya haki zao, lakini kwa upande mwingine hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere muda wote aliwatia moyo na kuwasikiliza pale walipohitaji msaada wake.
Yeah, Mwalimu was very much behind the women's uplift. He said, amesema kwamba mwanamke umfundishe na mwanaume atakuwa yeye moja tu, lakini ukimfundisha mwanamke familia nzima ana faida, anapata faida, anachuma faida, au sio? Kwa hiyo alikuwa ana bidii sana kuwasaidia wanawake waje juu. Mara nyingi sana atakuwa anahudhuria mikutano yetu, hasemi, anasikia tu, hasemi, anasikia tu, huyu anasema nini, huyu anasema, lakini unajua kwamba anachukua yote mawazo, kesho yake utaona nini matokeo yake. Kwamba ehe, kuna shida hapa, kuna shida hapa, kuna shida hapa. Kesho yake tunapeleka tu hiyo mawazo tano inakwenda juu, serikali ameshaleta. Akiona hapa hamna maji, wanawake wanakwenda sijui maili ngapi kila siku kuchota hiyo ndoo mbili. Kesho yake atatafuta njia ya kupatia maji ya bomba. Kwa hiyo unajua wakati walipoanza hiyo kijiji cha ujamaa, polisi was very good. Alikuwa ni safi, wazo safi.
Je, kuna ukweli wowote kwamba ukumbi wa Arnautoglo kujengwa kwa wakati ule ulitokana na michango ya UWT kama mojawapo ya miradi yao?
No, sio kweli. Arnautoglu Hall was built by Mr. Arnautoglu. Alikuwa anakaa huko, ni mzee. Alikuwa anakaa huko Oyster Bay. Na hapo mwanzoni nafikiri unajua Greek community alikuwa quite rich because they were in farms and many other. Na hapo mwanzoni ilikuwa kama ni club. Na mwanzoni baadaye wakaanza hiyo dances. Baadaye hapo sisi tulipata ofisi UWT ya mkoa. Lakini UWT hakuchangia pesa. Hapana. This is a fact. I mean, this is how I remember. And if you go into these archives of the newspapers, Tanganyika Standard, you will get it. Big headlines. Arnautoglu is given this money, and they had built another club here, in Greek club on Upanga Road. There is another building there.
Tanzania kwa hivi sasa ni nchi inayofuata mfumo wa vyama vingi. Pengine nini ushauri wako kwa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania, ambapo suala kuu hapa ni kumuona mwanamke anajikomboa kutoka katika lindi la umasikini kifikra, kiuchumi na kielimu?
Mimi navyoona kwenda nini, Membership drive. Alafu tufanye ni hii ya lazima. Tutafute mahali kwamba hapa ni tunahitaji kazi, hapa tunaweza to pinpoint questions and work on it. Hawa nini, hawa vijana, hawa watoto shule. Alafu hii mambo ya kubadilisha mila, mawazo ya mila. Mtoto wa kike lazima afundishwe mpaka yuko na mama mtoto. Shauri mambo za mila, kesho yake itakuwaje. Lakini haya yote ni lazima kwanza tupange. Tena hawa watu wana wasomi wanaweza wakafanya vizuri kuliko na sisi tuliyofanya. Waanzishe hiyo kiwanda kidogo kidogo. Huku Unguja nimeona juzi juzi tu tulikwenda, kuna kikundi, kuna college hawa wanafunzi toka umri wa miaka 18 mpaka 35 wanakuja kujifundisha. Kuna classes wanawafundisha hizi mambo ya kutengeneza honey. I think we need something like this here also. Many more, say one in Morogoro, maybe one in Moshi, not here in Dar es Salaam. And it should be fine. I mean, this is one of my very, I want to say it will be done that way.
Mama Urmila wakati wa enzi zake alifahamika sana kwa kuwa mtetezi wa haki za mtoto wa kike. Pengine ni nini kifanyike wakati huu kuendeleza ukombozi wa mtoto wa kike hapa nchini?
Kwanza ni mimi naona elimu. Elimu is a very important thing. Very important thing. Vile vile afya. Afya is also necessary. And to give the mother financial support, so that she is fine with her kids. Otherwise, she will ignore the mtoto wa kike. Wa kiume atakwenda tu, na huyo wa kike vile vile atajaribu kujipatia hapa na hapa na hapa. Cho inatokea shida. Mimi nafikiri hii ni questions labda hao wataalamu wanaweza waka angalia angalia wakatafuta njia ya kufanya. Yeah.
Maisha ni safari ndefu na kuishi kwingi ni kuona mengi. Katika siku za hivi karibuni, Mama Urmila ameandika kitabu kiitwacho Dancing with Destiny ambacho ni kumbukumbu ya maisha yake.
Mimi nafikiri ni kumbukumbu yako ni kumbukumbu yako tu, haibadiliki. Maisha yangu imekuwa hivi hivi na hivi, na mimi nakumbuka hivi hivi na hivi. Kitu kinacho mara nyingi sana nafikiri kwamba ningeandika katika more details. Ningeandika hii nimeandika tu hivi hivi tu kwa sababu mzee alikuwa mgonjwa, mimi na hivi hivi. Na it was a very big move for us. Tumekaa hapa maisha yetu nzima, alafu kwenda huku tena kuhama, ilikuwa very big. Kwa hiyo nimeandika tu, lakini sasa naona ningeandika kidogo more detail and about more something.
Ameishi maisha yake yote hapa Tanzania na kutoa mchango wake mkubwa katika kupigania uhuru wa nchi hii na hatimaye kulazimika kuishi nchini India kwa sababu za kiafya. Nini ushauri wake kwa Watanzania?
Mimi kwanza naomba kwamba wapate development, wapate mafanikio, sio kama mafanikio kama kifamilia, lakini kama kinchi tu vile vile. Kama Tanzania iendelee, na kuendelea lazima sisi sote tuendelee, kila mmoja. Ndio mimi ndio naomba hiyo tu kwamba tupate hiyo tu, hii blessings, hiyo dua, au sio?
Na huyu Ndiye Urmila Jhaveri, Mtanzania, mama mwenye asili ya Kiasia, mwenye harakati za kudai uhuru wa Tanganyika, na imekuwa fursa nzuri kwa wote kukumbuka mchango muhimu wa umoja wa wanawake Tanzania kwenye harakati za kudai uhuru.